Tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wamefika kutoka kwenye michuano yao ya kimataifa, lakini baada ya kuwasili hapa nchini Tanzania, jambo kubwa ni kuhusiana na kocha wao Fadlu. Kanilazimu kuongea na mchambuzi hapa Peter Passion kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba. Majina mengi yanatajwa sasa hivi, sio story tena. Pamoja meneja habari wa Simba amesema kwamba mwalimu yuko mapumzikoni Afrika Kusini, lakini inasemekana kwamba tayari ameachia ngazi kuendelea kuinoa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako Peter Passion, mizani kwako zimefika hizi?
Kwamba mwalimu yuko half time
Mwalimu yuko off time Afrika Kusini.
au ametumia hii half time kufanya vitu vyake.
Fadlu Davids Na miongoni mwa kocha ambaye binafsi nikizungumza na wewe unamuhusudu sana.
Sio na muhusudu, ni kocha bora. Fadlu Davids ni kocha mzuri. Hakuna mtu ambaye sitamani kuwa na kocha yule kwa sababu ya uwezo wake wa kufundisha. Ni kocha wa kisasa sana. Ndio maana timu nyingi zinamtamani. Simba of course walitoa likizo kwa wachezaji wao na benchi la ufundi kwa siku mbili. Jana Jumapili, leo Jumatatu, Jumanne wataingia mazoezini kwa ajili ya mechi yao ya marudiano. Kwa hiyo Simba Sports wachezaji wao wengi wako likizo. Ndio maana hata Rushine De Reuck na Neo Maema hawajaonekana. Wako Afrika Kusini kwa ajili ya mapumziko. Baada ya hapo watarejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kufanya mazoezi hayo kama ambavyo ripoti inaeleza. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba Fadlu hayuko Afrika Kusini.
Kiuhalisia Fadlu hayupo Afrika ya Kusini. Fadlu yuko wapi?
Fadlu anaelekea Morocco sasa hivi na
Kwa hivi tunavyozungumza kwamba Fadlu anaelekea Morocco.
saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki anakuwa amefika.
Kutuchanganya mchambuzi. Fanyaje tena? Shule zimeenda huko.
Vitu vya video. Saa 12 Fadlu anakuwa tayari ameshafika katika nchi ya Morocco. Morocco anakwenda kufanya nini? Au kuna kazi maalum Simba amemtuma? Manake mpaka hivi sasa uongozi wa Simba haujasema chochote kuhusu Fadlu. Kitu ambacho amekisema jana wakati tupo airport na wewe ulikuwepo kwamba mwalimu yuko mapumzikoni Afrika Kusini. Safari ya Morocco kuna nini? Tupe vitu.
Simba lazima waseme mwalimu yuko mapumzikoni kwa sababu hawana ripoti yoyote kwamba anaenda Raja Casablanca. Sababu Simba wanatoa statement kama professional team kwa sababu bado makubaliano yao na Fadlu hayajafikiwa. Umenielewa? Lakini kiuhalisia Fadlu hayuko Afrika Kusini. Fadlu amesafiri na anatoka Afrika Kusini mpaka Doha, Qatar, Qatar mpaka Morocco kwa ajili ya kwenda kukubaliana na kufanya kazi na timu ya Raja Casablanca. Na amesafiri na Daniel Wilkins, amesafiri na Sunderland goalkeeper, kocha wa magolikipa yule mwenye upara kula kiduku. Amesafiri naye. Kwa hiyo wao ndio wameenda kule. Sasa kuna uwezekano mkubwa baada ya Fadlu kufika akavunja mkataba.
Baada ya kufika pale nchini Morocco.
Hatoi pesa Fadlu, hagusi chochote mfuni kwake. Ile timu ile inavunja mkataba wa ndio hicho ambacho wanakifanya.
Raja Casablanca.
Kwa hiyo ndio maana Simba Sports mpaka sasa wako kimya, hawawezi kutoa statement yote kwa sababu kitu kinachofanyika ni makubaliano ambayo ingewafanya wakubaliane. Sasa Simba makubaliano pande zote mbili hawataki kwa sababu Simba wao wanamtaka mchezaji kocha, yani Simba wanamtaka kocha, lakini kocha ameona mimi naondoka.
Kocha imefikia tamati, na kubwa zaidi ambalo linasemekana kwamba kuna baadhi ya vitu anapangiwa sana ndani ya Simba na uongozi wa Simba.
Ndio umepata story hizo?
Mimi nimepata hizo story kwamba mwamba anapangiwa.
Anapangiwa? Hamna. Hamna story.
Kwa hiyo maana yake ni dau tu ambayo Raja ameliweka, ndio maana inamshawishi kuondoka.
Fadlu Davids hajapangiwa, ni katika kocha ambaye amepewa kila kitu ndani ya Simba. Ila kuna vitu tu havikufanikiwa. Fadlu Davids hajapangiwa chochote kwa Simba.
Amepewa kila kitu, kwa nini akimbie sasa?
Kuna vitu fulani havikutimia kwenye makubaliano yao.
Vipi?
Unajua yule ni kocha wa kisasa nimekwambia. Noti hii. Kocha wa kisasa anahitaji mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unahitaji equipment za kisasa. Ukienda pale Bunju unapata equipment za kisasa.
Pale hakuna.
Kwa nini kocha asiondoke?
Vyote hivyo alivihitaji katika mlolongo wa vitu ambavyo alivihitaji ndani ya Simba.
Kambi nzuri ya mazoezi kwa sababu yani kocha ametoka pre-season Ismailia akaenda Cairo. Huko kuna equipment zote, proper equipment zinapatikana kule Egypt. Kocha kairudisha timu Tanzania, yani ni sawa sawa umepiga hatua 10 kwenda mbele, alafu tena unarudi hatua Tisa nyuma, maana yake unabakiza moja tu. Sasa Fadlu huwezi kupata timu yenye ushindani kama unataka kweli kushindana na haya majiant. Huyo Al Ahly anapotrain ni sehemu nzuri, huyo Casablanca jitrain sehemu nzuri, Mamelodi sehemu nzuri, si nani, ndio majiant wa Afrika wana equipment nzuri, wana maeneo mazuri ya kutrain, ndio maana wanafanya vizuri. Fadlu akitaka kuipeleka kile timu iende fanye vizuri, hakuna sehemu suitable ya kufanya hizo proper arrangement za timu, si ndio? Unanielewa? Kwa hiyo inamuia vigumu kufanya hivyo vitu. Ni moja taarifa inaweza kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo alivihitaji ili Simba Sports wafanye kitu kwa usahihi, alafu baadaye ndio wamdai matokeo.
Lakini
Sasa vitu havifanyiki. Fadlu hajaondoka pale kwa sababu eti amepangiwa.
kama sikosei, nakumbuka wakati anaingia mkataba Jeruti alizungumzia swala zima la kuboresha kambi ya Simba pale Bunju. Ni miongoni mwa vitu ambavyo unavizungumza kwamba Fadlu alikuwa anavihitaji sana kuona kwamba anapata kambi ya kisasa. Kwa nao pia
Wewe umeiona hiyo? Imeshatengenezwa.
pale Bunju. Bunju pako kama kawaida, lakini mvumilivu sura mbivu Peter.
Kocha vumilia wakati unamtaka matokeo, anataka kupe matokeo. Wewe unataka matokeo.
Kwani
Kwa nini usivumilie ukikosa matokeo?
Simba hiyo alikuwa anachukua ubingwa, alikuwa anachukua kwenye mazingira gani?
Ndio hayo hayo, lakini sasa zamani na sasa kuna tofauti. Ukuaji wa mpira unakuwa kila baada ya dakika moja kupita.
Sawa.
Yaani kuna watu sasa hivi wamekaa, kuna watu wamekaa sasa hivi wanabuni mifumo mipya ya uchezaji wa mpira. Ndio maana kuna chuo kimoja cha makocha. Yaani makocha unaona wote makocha wote ulimwenguni wanakutana kujadili mifumo inayotumika kwenye football.
Tunamuona mwalimu Miguel Gamondi na Singida Black Star yake ameingia Singida na kuchukua kikombe, lakini hizo equipment sidhani ambazo Fadlu anazitaka Singida zipo.
Singida wana dream gani kwenye michuano ya kimataifa?
Wana dream kuwa machampion wa shirikisho, na ndio maana wanashiriki,
Ndio walikwambia? Walikwambia wanataka kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho?
ndio maana wanashiriki, ndio nakwambia, ndio maana wanashiriki michuano ya shirikisho.
Walikwambia?
Huwezi kwamba kwa kashiriki kwa hiyo maana anatafuta pesa
Wao Singida ambition zao za kwanza ni kuingia group stage.
ya shirikisho.
Ndio hiyo, sio kuchukua ubingwa. Yaani wafike kwanza group stage, mengine yakitokea family life, lakini group stage kwanza. Au Simba wenyewe na uzoefu wao wanataka kwanza nusu finali ya Champions League. Huyu Singida anataka ubingwa upi, anaupata upi? Ndio maana nakwambia hivi, modern football inahitaji walimu ambao wanaangalia pembeni. Huyo Fadlu anasoma sana yule, kuangalia wenzake anafanya nini, waliofanikiwa kwenye mpira. Wana proper equipment, wana mazingira mazuri ya kufanya kazi, wana kila kitu. Lakini Tanzania sisi bado. Ndio maana hizi timu zinachelewa sana kufanikiwa kwa sababu hazijajijenga.
Sawa. Sawa.